Ndoa yenye furaha yanajengwa na hiki. Kujenga ndoa na mahusiano yenye furaha kunahitaji jitihada na wakati na upendo kutoka pande zote mbili. Hapa kuna njia bora za kufanya hivyo, naomba nisikilize kwa makini. Mawasiliano mazuri, kuwa wazi na mwenzi wako na kusikilizana kwa makini nini anachosema. Mazungumzo yenye heshima na upendo husaidia kutatua matatizo na kujenga ufahamu mzuri. Kuheshimiana, kuwa na heshima kwa mwenzi wako ni muhimu. Heshimu hisia za mwenzi wako na maamuzi ya mwenzi wako. Kujenga uaminifu, kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Uaminifu ni msingi wa uhusiano wenye afya. Kuonyesha upendo, tumia muda pamoja na mwenzi wako na onyesha upendo kwa njia mbalimbali kama vile kutoa zawadi ndogo ndogo, kusema na kupenda au kutenda vitendo vya upendo. Kujitolea, thibitisha ahadi yako kwa mwenzi wako kwa kujitolea kwa uhusiano wenu. Kuwa tayari kufanya kazi kwa pamoja kuvuka changamoto zilizopo. Kushughulikia migogoro vizuri. Kujifunza jinsi ya kutatua migogoro kwa njia ya kujenga na kuheshimiana ni muhimu sana. Epuka kushambuliana na badala yake fikiria njia ya kutatua matatizo kwa pamoja. Kuwapa muda binafsi. Ingawa ni muhimu kutumia muda pamoja, pia ni muhimu kuwa na muda binafsi kwa ajili ya maslahi na mahitaji yako binafsi. Kuendelea kujifunza. Uhusiano unabadilika na kukua. Hivyo ni muhimu kujifunza kutoka kwa uzoefu na kutafuta njia za kuboresha uhusiano wenu katika mapenzi yenu. Kuwa na malengo ya pamoja. Kuweka malengo ya ndoto za pamoja kunaweza kuimarisha uhusiano wenu na kutoa dira kwa mustakabali wenu wa ndoa yenu ya maisha yenu ya baadaye. Kuwa na uvumilivu. Uhusiano mzuri hujengwa kwa muda na mara nyingine kuna changamoto. Kuwa na subira na uvumilivu ni muhimu zaidi katika ndoa. Kumbuka kwamba hakuna uhusiano mkamilifu wala ndoa iliyokamilika, lakini kwa kufuata njia hizi na kufanya kazi pamoja na mwenzi wako unaweza kujenga ndoa na mahusiano yenye furaha na imara zaidi kuliko mahusiano yote. Asanteni na karibuni tena katika kipindi kinachofuata.